Nitaongea kwa haraka sana kwa sababu kitu tunachokwenda kuzungumza siku ya leo tunakifahamu na nimekuwa nikizungumza toka mara ya kwanza, na nimechagua ugonjwa huu wa sonona kwa sababu ni mara nyingi watu wanapitia hii changamoto ya sonona na inawasumbua sana, na wengi hawatibiwi. Wengi hawatibiwi katika hii changamoto, na tunaishi na watu wengi ambao ni ndugu zetu wanapitia hii changamoto pasipo wao kufahamu, lakini pasipo sisi kufahamu. Ila mpaka sasa hivi nataka niamini kwamba kwa kuwa tumekuwa tukijifunza haya mambo kila siku hapa na nyinyi, mpaka sasa hivi mnauelewa mkubwa sana kuhusu haya mambo, na naamini mtakuwa mabalozi wakubwa sana kusaidia watu wengine kwenye jamii kuweza kuchukuliana na haya mambo. Sonona ni ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili huu unaleta mabadiliko, mabadiliko ya kushuka kwa hisia. Hisia za mwanadamu zinashuka. Kama hisia zikishuka, tutaanza kumuona katika tabia yake, katika namna yake kujihusisha na watu wengine anaokutana nao katika maisha. Na ni ugonjwa unaosumbua watu wengi kama nilivyosema, na watu wengi hawajui kama wanapitia hii changamoto. Tafiti zinaonekana zaidi ya watu milioni 300 duniani wanapitia hii changamoto katika historia za maisha yao. Na ni kweli kwamba hata na sisi Tanzania hatuna takwimu sana, lakini bado inaonyesha kwamba ni miongoni mwa magonjwa makubwa sana na yenye viwango vikubwa kusumbua watu wengi katika jamii. Hata sisi hapa Kihesa pia hatuko sawasawa na hatuko salama katika mazingira kama haya. Pamoja na hilo, yako mengine mengi ambayo nimekuwa nikiyaongea toka mwanzo, kama wasiwasi ambao ni tashwishi tunazungumzia, lakini tumekuwa tukishuhudia katika jamii kuna watu wengi sana wanatumia vilewesho. Na utumiaji wa vilewesho ni kitu cha ubinafsi sana, kwa sababu kilewesho hakija kuonyesha kwamba kinatatua matatizo katika jamii na kinazidi kuongeza. Kwa hiyo watumiaji wote wa vilewesho nataka tuamini kwamba kuna kitu wanapitia na kilewesho, kwa sababu kwa asili tunasema pombe ni depressant agent, inakandamiza hisia. Kwa hiyo anapenda kila siku abaki pale pale. Half life ikiisha anaongezea alipoishia jana, anaendelea hapo hapo. Kwa hiyo unakuta kila saa anapenda kubaki vile vile. Tafiti kwa uchache imeweza kuonyesha kwamba katika mahojiano yaliyofanyika Dar es Salaam katika nyumba kadhaa, iliweza kuonekana kwamba ugonjwa huu unaweza ukaathiri watu wawili mpaka wanne kati ya watu 100 ambao huenda wako katika hilo eneo. Lakini pia sonona inaambatana na magonjwa mengine sugu, kwamba umekuwa umeambiwa una saratani. Yaani unaambiwa una saratani, umeambiwa una kisukari, una miaka 28, alafu unaanza kuwaza miaka 28 yote kuanzia leo mpaka miaka sio 30 ijayo, we ni kuchoma tu insulin kila siku. Hiyo kitu lazima ichoshe kichwa, si ndio? Hapo ndo kijana hujaoa, unaanza hivyo vitu lazima vikuchoshe kichwa. Kwa hiyo sonona inakuhusu tu kwa namna moja ama nyingine, au magonjwa mengine kama kifua kikuu au HIV, mtu akiambiwa kwamba sasa unayo. Na sisi tunazidi kuona kama wataalamu, mara nyingi watu ambao wanakuja katika haya magonjwa kliniki tunaita za NCD, magonjwa sio ya kuambukiza, wengi wanapata nafuu nzuri sana mara baada ya kutibiwa sana mambo yao ya kisaikolojia. Dawa wanatumia vizuri, wanajitahidi, lakini mambo ya kijamii na kisaikolojia na hofu ya kuishi na huo ugonjwa, akipatiwa tu tiba vizuri, basi tunaanza kuona ile prognosis inaanza kuwa vizuri. Lakini Watanzania pamoja na watu wengine ambao tunaishi katika jamii yetu tumewahi kupitia hii changamoto katika historia ya maisha, na tunasema kwamba kwa kuwa wote tunapitia hii changamoto, hata sisi hatuko salama, lakini lisiwe ni jambo la kututisha tamaa, ni kwamba kuna tumaini na inawezekana ukapata tiba na ukapata kupona. Yaani usije ukaona kwamba sasa ikishakuwa hivyo na kila mtu anapitia changamoto itakuwaje. Lakini changamoto inakuja kwamba katika jamii yetu watu wengi hawapati tiba au hawatafuti tiba kwa sababu kadha wa kadha. Nitakwenda kuzisema kwa uchache kwa haraka sana, ambazo hizi sababu zinapelekea wengi wasione ipo haja ya kupata tiba. Moja hapo inaonekana kwamba hili sio tatizo. Wengi wanachukulia sio tatizo, ni uzembe wake, jinsi anavyojisikia siku hizi na vitu kama hivyo. Lakini ni tatizo kwa sababu amebadilika. Ndani ya mwezi, ndani ya miezi 6 tunamuona mambo yanazidi kuvurugika. Hata kama alifiwa, sawa, tunafiwa, si tunaendelea na maisha. Mbona bado mambo yanazidi kuharibika? Kuna changamoto. Lakini watu wengi wanaanza kujilaumu, kujiona kwamba labda ni waoga na anaogopa kuomba msaada. Na wakati mwingine inachanganyana na magonjwa mengine. Kwa hiyo tunajikuta tunatibiwa magonjwa mengine, tunasahau kuuliza uwezekano wa kwamba huyu mtu labda huenda anapitia sonona. Lakini kubwa zaidi katika yote kuna swala la unyanyapaa. Hili nimekuwa nikiliongea siku zote nikisimama hapa kwa sababu ya namna ambavyo tunachukuliana. Sasa tuongee dalili kwa uchache. Na hizi dalili utakuja kugundua, nitaenda haraka sana kwa sababu Karibu dalili zote ambazo tumekuwa tukizizungumza za maradhi ya akili, nyingi zinaingia katika dalili hizi za sonona ambazo nimezungumza. Sonona hujumuisha ni jumla ya mabadiliko ya kihisia, mabadiliko ya kifikra au ya kiakili, lakini pia kimwili, ambao mwishoni tutamuona mtu kwenye tabia yake. Na mara nyingi ndani ya wiki mbili na zaidi tunatosha kuona kwamba huyu mtu hayuko sawa sawa. Ndani ya wiki mbili na zaidi tunatosha kumuona huyu mtu hayuko sawa sawa. Sasa katika mabadiliko ya kihisia, mtu anakosa raha. Kuna mambo alikuwa anapenda kuyafanya anayafurahia, anakosa raha, anakuwa na huzuni. Tumesema kuanzia wiki mbili kwenda zaidi. Kutokufurahia shughuli alizokuwa anapenda kuzifurahia zamani. Alikuwa anapenda kuja kanisani kuimba kwaya, alikuwa anapenda kwenda kazini, alikuwa anapenda kutoka kwenda kujihusisha na watu wengine, kwenda kwenye masherehe. Hapendi tena kufanya hivyo. Anajilaumu na kujiona mtu mwenye hatia sana katika mambo wakati mwingine madogo madogo, hata mengine hayamuhusu, anayabeba kama ya kwake. Umenitia aibu mimi. Sasa nakutiaje aibu kwenye mambo yangu? Na linakuwa tatizo kubwa. Si mnasikia kuna mtu anasema hivyo, amenitia aibu sana, mimi sijapenda. Sasa hapo sio kitu kizuri. Dalili za kiakili: kutingwa na mawazo hasi, fikra hasi. Na mara nyingi utakuja kugundua watu ambao wanapenda kutoa maoni hasi sio watu wazuri, wana changamoto, na ndo changamoto zinaanzaga hivyo hivyo. Na nyinyi mnaona hata ukiona watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wana comment hasi sana kwenye mambo mazuri ya kawaida tu. Mtu anaandika kitu kibaya tu, ana comment tu kabisa. Mwingine atakwambia kabisa umependeza, lakini hivyo viatu vyako hivyo, kwani umevaa ndala? Sasa unaona huyu mbona asifie hoja ya msingi, anatafuta tu udhaifu tu aulete mbele yetu. Huyo mtu sisi tunamuona kama huyu atakuwa na changamoto. Katika mazuri yote unaona hichi kibaya tu ndo nakileta mbele. Yaani kuna mtu anapambana kukufanya wewe uonekane wewe sio mwema, kukuoutsmart, kukutoa kasoro, kukutikisa tikisa tu yumbe yumbe, yeye ndo anaridhika. Hao wote wenye hizo nia, hizo ni nia ovu na ni wana changamoto. Na wasiposaidiwa changamoto itakuwa kubwa. Kwa hiyo mtu anakosa namna kujiamini, anakuwa mzito kufanya maamuzi ya kila siku ya kawaida, lakini anakuwa msaulifu sana na kumbukumbu zake zinashuka, na mwishoni anajiona hafai, na kama hafai anakosa thamani ya kujihisi ni wa thamani. Mwisho utamkuta hata wakati mwingine kama amekunywa kilewesho, amelewa, anaongea habari za kufa kufa au kuua watu, au bora afe kwa sababu anaona watu wengine hawezi kumuelewa. Dalili za kimwili. Dalili hizi za kimwili ndizo ambazo wengi wanakwenda hospitalini kwa sababu mwili umepata changamoto. Lakini ukija kuchunguza muda wa hizi dalili za kimwili unakuja kugundua ni muda ambao ni mkubwa sana, kwa sababu sisi madaktari tunajua ndani ya siku mbili tatu complain yoyote mgonjwa anayotuletea tutajua tatizo ni nini. Si ukienda hospitalini unaulizwa hichi kichwa kina muda gani, utasema na siku tatu sasa, si ndio? Umeamua kuja kwa sababu maumivu yakizidi pata nini? Umejileta mwenyewe baada ya siku tatu hali tete, una hapa mambo yataharibika, nitakuja. Lakini unamuuliza hii kitu ina muda gani? Anakwambia huu mwezi wa 6 huu sasa. Sasa unaanza kujiuliza huyu anawezaje kuvumilia miezi 6 mgongo hivi? Anaweza kuvumilia kwa sababu hiyo changamoto ni ya kiakili. Changamoto ya kiakili inakuwa kubwa sana na maumivu pale ambapo unakaribiana na tatizo. Yaani ukipita kwenye mazingira yanayo trigger tatizo ndio shida inaonekana. Ukitoka pale mambo yako vizuri. Kwa mwingine huenda labda hali inakuwa tete, mume wake akiwa amesharudi nyumbani, ndio magonjwa mbalimbali yanaanza kunyanyuka, mwili unakuwa wa ajabu ajabu, kwa sababu kisababishi kishakuja. Ila akiondoka, yuko vizuri tu, anaendelea vizuri. Hizo mambo huwa zinatokea kwa watu wengi sana, na inatuonyesha kwamba hii changamoto inakuwepo kubwa. Lakini pia kuna mambo ya kukosa usingizi au kupata usingizi wa mang'amung'amu, na mwishoni wengine wanakosa hamu ya kula chakula na mambo mbalimbali kama kukosa hamu ya kujamiana na kujihisi maumivu mbalimbali ya mwili yasiyokuwa na uhusiano wowote na mfumo wowote wa mwili. Manake anasema mimi mwili wangu wote tu siuelewielewi. Kwa muda gani? Yani naona kama mwaka wa 3 mwili wangu siuelewielewi tu. Sasa ukimchunguza sasa mwili wa 3, na ameshaenda kwa madaktari tofauti, anaenda huko anasema wote hawajui kunitibu. Afu mmoja akimwambia lakini mambo yako ya kisaikolojia vipi? Afu kama umeanza kunielewa. Sababu ni ngumu mtu kusema anapitia hiyo changamoto. Na kwenye tabia sasa tutaanza kumuona hapendi kujumuika na watu. Atakupa marafiki, kama ni simu atazima. Unajua kama tumezoea kutumia simu, huwezi kuzima simu wiki nzima, inawezekana? Sasa yeye ni kawaida, ni simu yake amezima wiki nzima tu, yani fresh. Na hataki kupokea simu za watu. Anapunguza morali ya mambo mbalimbali. Na wakati mwingine utamkuta tu analialia na kupenda kukaa peke yake. Na changamoto inakuwa ni kubwa zaidi. Hayo yote yanatokea. Sasa zingatio hili la msingi ni hili. Sio kila mtu anayepitia hizi dalili nilizoweza kuzisema kwa uchache Ana hiyo changamoto. Zingine inawezekana kitu tunakiita adjustment tu, ni kitu cha muda mfupi afu baadaye anakaa sawa sawa. Kwa hiyo ili kutambua ukubwa wa tatizo na kweli kuaminishana kwamba hili ni tatizo, lazima huyo mtu afike kwa wataalamu. Visababishi vyetu ni vile vile ambavyo tulishaviongea toka mara ya kwanza, vikubwa vitatu. Sababu halisi bado inaweza ikawa haijulikani ya sonona, lakini kuna visababu vingine kadha wa kadha ambavyo vinapelekea hii changamoto kuweza kutokea, kama kufiwa na mtu wa karibu, kuvunjika kwa mahusiano, kupoteza kazi, kushuka kwa hadhi. Nilikuwa afisa fulani afu dakika mbili unakuwa raia wa kawaida, unaugua akili hivi hivi mchana na mambo yanazidi kuharibika. Magonjwa sugu umeambiwa, nilishaona kule, sababu zingine za kibinafsi, lakini kuna yale matukio hasi katika kipindi cha makuzi cha huyo mtu. Hii ni hoja nimeikazia toka siku ya kwanza. Matukio hasi kipindi cha ukuaji wake, haya yote yanaweza kapelekea. Tiba yetu ni kubwa mbili. Kuna tiba ya dawa na tiba ya maongezi. Mimi toka nimeanza kuongea na nyinyi haya mambo, na uhakika nimewatibu sana vichwa vyenu. Yaani kuongea tu hivi na kubadilisha mtazamo. Afu tiba ya pili, kuna mwingine ambaye ni lazima nimpe dawa ili arudi, alafu tukazie tena na maongezi ili azidi kuwa sawa sawa. Mungu na awabariki sana. Awapiganie katika mapambano yenu.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.